Naitwa Hanifa Sadiki Tarimo, ni mwenyekiti wa taasisi ya FATA. Pamoja mimi ni mjasiriamali nafanya biashara ya kuuza nywele. Pamoja pia nina kampuni ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, inaitwa Golden Express Air Cargo. Niko hapa leo katika hoteli ya Ramada kwa ajili ya kupata chakula cha jioni, yani iftar, pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na watu wengine ambao ni wageni waalikwa kwa siku ya leo, na kujadili mambo mbalimbali kuhusu wajasiriamali wa wilaya ya Kinondoni na jinsi gani wanapata maendeleo, jinsi gani kupata maendeleo katika wilaya yetu. FATA Vicoba Endelevu tulianza mwaka 2017 mwezi wa 3 tukiwa wanachama 15 ambao tulikuwa tunafahamiana. Baada ya hapo tukaja tukaanzisha taasisi hii ya FATA mwaka 2018 na mpaka sasa tumeweza kufikisha makundi 11 ambao kila kundi lina watu 30 ndani ya taasisi yetu. Taasisi yetu sisi tunapokea wanachama wa aina mbalimbali, wawe wajasiriamali, wawe wafanyakazi, na hatuchagui umetoka wilaya gani. Tunakutana wanachama wote ambao wametoka wilaya zote za Kinondoni, Ilala pamoja na Temeke. Karibuni katika taasisi yetu muweze kupata maendeleo, kwa sababu taasisi yetu sisi inasaidia wajasiriamali kuweza kujikwamua, sababu tunafanya semina mbalimbali kwa ajili ya kukuza kiuchumi, kujikwamua kiuchumi kina mama pamoja na kina baba.
Kwa jina naitwa Agneta Kasano. Mimi ni mwanachama wa kikundi cha Wajifya kutoka taasisi yetu ya FATA Vicoba Endelevu. Mimi nikiwa ni mmoja wapo wa waanzilishi wa taasisi yetu. Tangu taasisi inaanza na chama kinaanza, nimekuwa mmoja wapo wa waanzilishi kwenye hicho chama. Ninashukuru sana taasisi hii, imenitoa mbali sana mpaka hapa nilipo, nimepata manufaa makubwa kupitia taasisi hii.
Kwa jina mimi naitwa Maliki Omari Ramadhani, ni mwanachama wa Vicoba, hichi kikoba chetu cha FATA. Niko katika kikundi cha Lion. Huu ni takriban mwaka wa 4 sasa. Na leo tumekusanyika katika hii shughuli ya iftar. Kama unajua ni Ramadhani 23 sasa. Kwa hiyo tumekuja kujumuika kwa pamoja kupata iftari. Labda kikubwa ambacho naweza nikasema, kikoba kimekuwa kina faida nyingi sana, na mimi ningependa kuwashauri vijana, kina mama, yote yule ambaye ana ndoto za kutekeleza, kujikwamua kiuchumi katika maisha, basi ni vizuri akajiunga na vikoba. Hasa katika taasisi yetu hii ya FATA tumekuwa tukipata manufaa mbalimbali.
Mtambuli, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, tu mmoja mmoja, na hivyo tunapunguza wimbi la vijana ambao wanakaa tu mitaani hawana shughuli. Kwa hiyo mimi ninawashukuru na nawapongeza sana, na ninaposema hivi namaanisha mazumuni haya makubwa mnasaidia serikali kuhakikisha mnatengeneza ajira pamoja na mambo mengine ambayo tunafanya. Hili ni jambo letu la kipaumbele sana. Kwa hiyo kwenye mtaa wako kule, ukiwa na shida ya kiulinzi, ukiwa na shida ya mambo ya usafi, masuala ya umeme, masuala ya maji, masuala ya barabara, wewe tupigie sisi, tutawaambia wanaohusika waweze kuja hapa. Na kwenye biashara zenu hizi ndio nitatamani zaidi kusikia kama kuna changamoto inabidi kuwe sehemu ya kutatua hiyo changamoto. Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa iftari hiyo, na tusichoke kumwombea rais wetu, tuendelee kutekeleza yale anayofanya. Na katika hili kwa kweli mnamuunga mkono vizuri sana, tujipigie makofi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwamba mnaimarisha ushirikiano na serikali, na sisi kama ambavyo nimesema ushirikiano wetu sisi ni wa 100%. Hatutakuwa wa kupepesa pepesa. Mkiwa na jambo at any time wewe tuambie, DC tuna jambo hili na hili, sisi tutakuja. Kama ambavyo leo nimeweza kuitika mwito huu. Nina mialiko leo nilikuwa nayo kama 8 hivi. Nimewacha hiyo mingine yote nikasema nije kwenye mwaliko huu. Ni kwa sababu gani? Nimeipa uzito shughuli ya wajasiriamali. Nimeipa uzito shughuli ya kina mama. Nimeipa uzito swala hili la vikundi na kutengeneza ajira. Ningeweza kwenda kule na watu fulani hivi wawili ambao wako tayari successful, nikakula futari pale, nikamaliza nikarudi nyumbani. Lakini nikasema niende nikasikie, nikawatie moyo, nikawape nguvu, nikawaambie kwamba sisi kama wilaya tutatoa ushirikiano kwa 100% kwa sababu kazi mnayofanya ni kazi mzuri na itawaongoza wengine. Na niombe katika hiyo pia, Wakati mnaenda juu, mjitahidi pia kuwashika na wengine wengi huko. Sio kila mmoja wa kumshika, mnaweza mkachagua wale ambao wenye kuonyesha utayari, wenye kuonyesha nia, ili tutengeneze wafanyabiashara wengi zaidi. Tamani kuona tunafika kipindi tunakuwa na akina mama yani wako vizuri kabisa kabisa, wengi, kundi kubwa lenye uwezo wa kiuchumi. Msije mkasema sasa, mkasema tunataka hapa sasa wanaume tuwaache mbali hivi. Tunaenda kwa pamoja hivi. Lakini pia endeleeni kutanua mawazo, ni kitu kizuri. Ameshauri kitu kizuri hapa, kama kinafaa wazeni hivi. Lakini pia endeleeni kufikiria, kwa sababu biashara hazisimami hivi, zinabadilika kila kukicha. Technology inabadilika, science inabadilika, information technology pia inabadilika. Kwa hiyo hata sisi tukitaka kwenda vizuri huko mbele, lazima tutengeneze malengo ambayo pengine yawe endelevu, lakini sisi wenyewe tutafute maarifa mara kwa mara, tutafute information mara kwa mara, taarifa ni namna gani biashara zetu zinaweza zikaenda vizuri. Otherwise mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Sisi tutawaunga mkono kwa sababu ni wajibu wetu, haiwezi ikawa hiari hata kidogo kuunga mkono Wajifa Fata. Ni wajibu wetu kwa sababu ni kazi mzuri ambayo mnaifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.